Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Luteni mstaafu Chiku Galawa amepiga marufuku ulipaji wa posho za vikao vya kazi kwa wakuu wa idara na watendaji kutokana na utendaji usioridhisha. Aidha, amewataka viongozi hao kukaa mara mbili kwa wiki ofisini, siku zilizobaki zikitumika kukagua kazi zilizofanywa na walio chini yao pamoja na kusikiliza kero za wananchi. Brian Moses ana taarifa zaidi.
Agizo hilo linatolewa katika kikao cha ufunguzi wa baraza la madiwani wa halmashauri ya Kongwa. Galawa anafikia uamuzi huo kutokana na wilaya hiyo kuwa nyuma kiutendaji, ikiwemo ujenzi wa maabara licha ya viongozi hao kuwepo ofisini.
Tunaanza kuondoa posho kwenye vikao, hasa kwa watumishi. Unapokuwa kwenye kikao saa za kazi, umeacha kufanya ile kazi unayolipwa mshahara, na hii ni pamoja na mimi. Huna sababu ya kupewa posho, sababu uko kazini na hiyo kazi unalipwa mshahara. Lakini sitting allowance za vikao nazo hazipo. Safari za nje ya wilaya na mkoa pia hazipo, mpaka vibali maalum.
Mwenyekiti wa baraza hilo la halmashauri ya Kongwa White Zuberi akawataka madiwani hao kwenda sambamba na kasi ya utendaji inayofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Mheshimiwa Rais ameshaanza vizuri, hata wa Ukawa wanamkubali. Wabunge wameshaanza vizuri, tumeshaliona baraza la mawaziri dogo. Mheshimiwa wetu Rais anabana matumizi. Sasa ambao tunashughulika na shughuli za maendeleo ni sisi madiwani, na bahati nzuri safari hii serikali za mitaa iko chini ya Mheshimiwa Rais. Hii wizara hii, pamoja na kwamba tunaye waziri Simbachawene, lakini wizara hii iko chini ya ofisi ya Rais, anatutizama kwa karibu.
Kisha kaagiza kila mtu kutimiza wajibu wake kwa majukumu aliyopangiwa.
Mimi nasema mwanzoni, ili tuanze tukielewana, tufanye kazi kwa ushirikiano watendaji, tusiwategee madiwani, na sisi hatutawategea nyinyi ili tuwaangamize, hapana. Tukifanya kazi kwa ushirikiano tutakwenda mbele.
Nitapokea ushauri wa waheshimiwa madiwani bila kujali tofauti zao za kikanda, za kwamba huyu ni diwani wa zamani au ni diwani mpya, kwa sababu kwa kufikia hatua hii wote ni madiwani. Na nitakuwa daraja la uhakika baina ya waheshimiwa madiwani na watendaji wetu kuanzia ngazi ya ukuu wa idara mpaka ngazi ya chini.
Kikao cha kwanza cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Kongwa kilitanguliwa na kiapo kwa madiwani wote, kisha kufanyika kwa uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri hiyo, ambapo Mheshimiwa White Zuberi kutoka kata ya Kongwa aliibuka kidedea, huku Peter Lingwita akichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo. Kutoka Kongwa mkoani Dodoma, Brian Moses, Star TV.